Kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu inasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyoitoa mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi zilizofanyika Iringa, kwamba kabla sijaondoka madarakani nitaongeza mshahara. Hilo ni kweli kabisa. Nilitoa ahadi hiyo, lakini ni lazima tuelewe, hadi sasa sijaondoka madarakani. Wafanyakazi oye! Bado ndugu zangu, sijaondoka madarakani. Aidha, kwa maelezo niliyoyaeleza yanaonyesha uchumi wetu unaenda vizuri kwenye uchumi wa kati. Hatua tulizozichukua, tunazoendelea kuzichukua zinawanufaisha wafanyakazi na Watanzania wote. Subira yavuta heri. Tukumbuke ule usemi wa watani zangu Wagogo usemao, before the reward there must be labor, au you plant before you harvest. Tunachokifanya ndugu zangu ni kikubwa sana kwa taifa hili. Baada ya vita kuu ya kwanza, zipo nchi sitaki kuitaja hapa, ziliamua wafanyakazi wao wasilipwe mshahara kwa ajili ya kujenga nchi zao. Sisi tumeamua kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo, na miradi hii inawanufaisha wafanyakazi, inawanufaisha wakulima kwa kusafirisha mazao yao, inawanufaisha wafugaji, inawanufaisha wavuvi, lakini inawanufaisha wafanyabiashara wote. Mimi ndugu zangu wafanyakazi ni mtumishi wenu. Ninasikiliza ya wafanyakazi, na ndiyo maana nimeyaeleza haya ambayo tumeyatekeleza. Lakini nasikiliza pia changamoto za wakulima, ninasikiliza pia changamoto za wafugaji, ninasikiliza changamoto za wafanyabiashara, nasikiliza changamoto za wavuvi na kadhalika. Hili ni taifa letu, ni lazima kwa pamoja tulijenge. Hatuna baba au babu au shangazi wa kuja kutujengea taifa hili. Hatua hizi tunazozichukua ni kwa faida ya Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Naomba muamini kwamba subira yavuta heri.